Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club umeingiza kiasi cha shilingi milioni 342,825,000. Mchezo huo namba 270 wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliozikutanisha Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club uliochezwa Jumamosi Februari 16, 2019 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi milioni 342,825,000. Mchezo huo uliingiza jumla ya watazamaji 41,266. VIPA waliingia watazamaji 546 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 16,380,000. VIP B na C waliingia watazamaji 3185 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 na ikapatikana jumla ya shilingi milioni 63 na laki saba. Majukwaa ya rangi ya machungwa, bluu na kijani waliingia watazamaji 37,535 kwa kiingilio cha shilingi 7,000 na imepatikana jumla ya shilingi milioni 262,745,000. Mgawanyo wa mapato ulikuwa kama ifuatavyo. Mapato hayo yalikatwa vati ya shilingi milioni 52,295,338 na senti 98. Selcom ikakata kiasi cha shilingi milioni 15 laki moja sabini elfu na sita na senti 25. Shirikisho la Mpira Tanzania TFF likachukua kiasi cha shilingi milioni 13,767,982 na senti 90 na senti 74. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, gharama za uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ikiwa ni kiasi cha shilingi milioni 41 laki tatu na laki tatu na tatu elfu mia tisa arobaini na nane na senti 22. Wenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africans wakipata kiasi cha shilingi milioni 165,215,792 na senti 86. Gharama za mchezo ilikuwa ni milioni 19,275,175 na senti 83. Bodi ya ligi ikachukua kiasi cha shilingi milioni 24,782,368 na senti 93. Baraza la michezo BMT likachukua kiasi cha shilingi milioni 2,753,596 na senti 55. Chama cha soka cha Dar es Salaam DRFA kikachukua shilingi milioni 8,260,789 na senti 64. Basi huo ndio mgawanyo wa mapato ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Simba, ambapo Yanga walikuwa wenyeji na kuweza kuchukua mapato yote, ambapo wameweza kuambulia kiasi cha shilingi milioni 165,215,792 na senti 86, tukilinganisha na mapato ya Simba Sports Club ambayo waliyapata katika mzunguko uliopita, ambapo mchezo uliisha kwa Simba na Yanga kugawana pointi, ambapo waliweza kutoka suluhu. Simba waliweza kuambulia kiasi cha shilingi milioni 194,962,105 senti 41, tofauti na Dar es Salaam Young Africans ambao sasa waliweza kupata kiwango hicho cha shilingi milioni 165,215,792 na senti 86. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.